Mimi naitwa Lawi Korir, hiyo ni jina yangu. Kuna baadhi ya watu wangu wa jamii ya Wakalenjin huwa ananiambianga kusupport Raila ama kuenda kinyume na msimamo ya jamii ya Wakalenjin ni kusaliti jamii, ati ni kuvunja mila na desturi ya jamii ya Wakalenjin. Mimi nataka niambie wasee wote wa jamii ya Wakalenjin ambao wako saa hii ya kwamba mnatanganya jamii, mnatanganya watu wetu. Uongozi wenye iko hapa saa hii, yenye iko saa hii haikukuwa kwa wakati wa our ancestors. Uongozi yenye iko saa hii kwa kama ile ya zamani. Uongozi yenye ilikuwa kwa our ancestors haikukuwa contract ya 5 years. Haikukuwa ati mtu mwenye anataka uongozi anasema ati pangeni laini niwapee 50-50. Kumaanisha unatumia mila yetu ya zamani kuharibu generation ya saa hii. Mmesahau mila ya jamii yetu ambayo alikuwa anaongoza jamii, mnakuja kuingiza, mnaanza kutunga siasa. Mnaanza kutunga siasa kuwa kama mila. Kuunganisha mila na siasa ndio analeta uaji na umwagaji wa damu katika jamhuri ya Kenya. Kwa sababu saa kutumika, mshale kutumika ni sheria ya zamani ndio inatumika. Kufanya vita ni sheria ya zamani. Na waomba viongozi ambaye ni wazee wa jamii ya Kalenjin aachane, atenganishe mila na siasa ili Kenya yetu ikuwe Kenya ambayo tunajivunia sisi wote. Hiyo sheria ya zamani ilikuwa inatumika wakati tulikuwa na serikali kama jamii. Lakini saa hii serikali ni moja ambayo inastahili tuungane sisi wote kama jamii ya Kenya mzima. Tulete urafiki. Mambo na mila ya jamii ya Kalenjin inakuja saa ile tunaongea mambo na mahari, mambo na kuona, mambo na kugawa vitu kwa familia na vitu kama hiyo, lakini sio siasa. State House si ya Wakalee, State House ni ya Wakenya mzima. State House si ya Wakikuyu, ni ya Wakenya wote. Nawaomba jamii ya Wakalenjin muache kuunganisha siasa na mila yetu ya zamani. Nilisikia Zakayo akisema kuna vitu tatu kwa wale waisi na waporaji na watu wa corruption. Mimi nataka nikuulize, if hawa viongozi ambao ni ma MPs saa hii Rift Valley wanazunguka wanaajiri, akiwa kwa mashishi anatangaza ni nani alisomea ualimu ni ajiri hapa. TSC mliweka wapi? Mlipeleka TSC afanye kazi gani? Alafu saa hii viongozi ambaye ni wabunge wanasiasa ndio anaajiri wafanyakazi, anafanya kazi ambayo TSC angekuwa anafanya. Kama inawezekana mtuambie ulikuwa unalenga nani? Unataka kupeleka pinguni, si corruptors, kwa sababu viongozi wako ambao anazunguka wewe ni corruptors wote, ni wakora. Mbona akawa Rift Valley peke yake ndio anazunguka akiajiri walimu? Kama umewaachisha kazi TSC, mpe sasa kila kiongozi MP sote wenye wako Kenya hii, wenye wako Kisii, waendelee kuajiri watu kwa mashishi na kwa sherehe tofauti tofauti yenye iko. Niliona Rigathi Gachagua akiwa Kericho akaambia watu ati tunafanya barabara, tunafanyia barabara watu wenye hawakuenda maandamano. Mimi nataka nikuambie Rigathi Gachagua, Wakenya wote wanakata ushuru, hawa analipa ushuru. Hii pesa si ya Mau Mau. Sikia kutoka kwangu, pesa si ya Mau Mau. Ongea kwa lugha ambaye anaunganisha Wakenya wote. Msiongee kwa lugha ambaye mnakwara Wakenya wengine. Rigathi Gachagua, Nimesikia tena ukisema ati utaweza simamisha hii maongeo ambaye anaendelea kuongea, anaendelea saa hii. Unasimamisha kama nani? Wewe ni nani? Ha? Mbona unakaa kama dio? Unakaa dio? Ha? Mbona usikae kiongozi ambaye unaweza unganisha Wakenya wote? Unaongea kama nani? Wenye alikuwa anaongea akasema wenye alikuwa anaamua waongee, ulikuwa wapi wakati huo? Mbona hukusimamisha? Ulikuwa umelewa? Eh? Ulikuwa umekunywa pombe ama nini? Eh? Ni vyema utuambie. Ni vyema uongee maneno kwa lugha ambaye unaunganisha Wakenya wote. Eh. Wachana na siasa ya pesa nani. Nilikuwa Uasin Gishu, nilikuwa Eldoret. Nilikuwa Eldoret na nilikaa siku 3, hata nilipost na saona kwa Facebook, mimi naitwa Lawi Korir. Na niliweza kugundua kwamba ukitaka gavana wa Uasin Gishu County inabidi waambie Wanandi, peeni mimi ukavana, nitafukuza Wajaluo, Waluhya na makabila yenye wako wenye wako kwa town. Mimi nadhani nichukue fursa hii kuambia Wanandi, Wanandi wote wenye wako Uasin Gishu, tujaribu kupunguza ile ujinga ya zamani ya kusema hapa ni kwetu. Kila mtu aelewa kwamba kwenu ni mahali title deed ya baba yako imeishia, hapo ni full stop. Kama una title deed ya baba yako, ona mpaka ya title deed ya baba yako, hapo ndio kwenu. Usitanganywe ati unaambiwa nitakuwa alafu nitakuja kufanya hivi, nitafukuza Wakikuyu wenye wako Eldoret, ati hapa itakuwa kwetu. Kwenu namna gani bwana? Hata mkitisha hao watu watoroke kwa uoga, wenye ananunua ni wao wakora wenye anatumia nyinyi. Wewe ni maskini, huna pesa ya kununua shamba kwa plot ya town. Na unafukuza investors. Wazungu sio wasienzi, si wasienzi. Amemaliza mambo na ukabila, anapeleka nyinyi muende mjenge nchi yao. Kama angekuwa na ukabila amkekuwa mnaenda huko. Sasa hii unauza mashamba mnaenda nchi ya wazungu. Hiyo nchi ilijengwa kwa sababu ilijengwa mzuri kwa sababu ukabila haiko huko. Ni vyema tuelewa kwamba kwenu ukiuliza kwenu ni wapi, hata usiseme Uasin Gishu, sema kwenu iko Uasin Gishu, kwa sababu kwenu si Uasin Gishu wote. Kwenu ni mahali title deed ya baba yako iko, ni hapo tu ndio kwenu. Naomba Wakenya wenzangu tujaribu kuleta uhusiano pamoja, ama tujenge nchi yetu kwa kuungana pamoja. Unapata mnapea pressure viongozi wengine hapo mpaka anaanza kusanya, anasanya machokora, alafu afurahishe nyinyi, anaambia nyinyi hii ni Waluhya, hii ni anabeba na malori, anaanza kutupa ili mfurahie, ati Wanandi wafurahie hiyo. Hiyo ni nini kweli bwana? Mungu alituumba sisi wote, hata chokora Mungu aliumba. Na sisi wote tunashare Mungu moja bwana. Shida ni nini bwana? Hata Mjaluo akiuawa utapata nini? Akifukuzwa utapata nini? Akiogopa atoroke, wewe uko na uwezo wa kununua hiyo shamba. Nataka kuambia Wanandi tuache hiyo maneno ya kusema kwenu ni ati hapa ni kwetu, ati hapa ni nchi yetu. Kwenu ni mahali umenunua. Na mtu yote mwenye amenunua shamba ako na haki ya kuishi, hata kama ni Mjaluo apate shamba hapo aishi. Sasa nini shida ni nini? Hakuna mwenye alikuja si dunia hii bwana, tuko ugenini na tutatoka kwa hii dunia. Shida yenu ni nini bwana? Tujenge nchi yetu na tulete uhusiano na mandugu zetu wote wenye wako Kenya hii. Wakenya wote tunaomba Mungu mmoja, naomba tu Wanandi. Nasikia hata wengine anasema ameanza kusema ati anasema ati Wakipsigis mwisho wao ni Kipchorian, ati ni mtu wa Kipchorian. Shida ni nini bwana? Kama kuna wenye alikuja hapa akanunua shamba, sasa kuna nini? Si title deed ndio anaonyesha kwamba shamba ni ya nani? Tuachane na hiyo vitu mingi. Na mambo na kusema ati tutafute kingpin. Kingpin ni Mungu. Tunaweza chagua watu wengine, sisi sio lazima akiwa Wakalenjin peke yao. Na ni haya tu.